Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sadaka ina nguvu ya kuondoa magonjwa.
Oh yes.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nimekumbuka wakati nimeingia katika somo hili tulipokuwa watoto wadogo. Tulipokuwa watoto wadogo kuna magonjwa fulani hivi yalikuwa yanaingia huko kijijini ya kuvimba machafu.
Kwa shoko.
Wanaweza shoko.
Kwa shoko.
Safula.
Na nini?
Fula.
Safula ya kuvimba machafu. Na ulishawahi kuona yale magonjwa? Unakuta mtu anasema anavimba machafu. Kwenye lugha yetu wanaita kwamba mangurutema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa yale magonjwa unajua yalikuwa yanafanya nini? Yalikuwa yanakuonaje? Kule wanatuambia kwamba shika nini? Anakuambia shika hela. Wanakuambia ushike hela, ile hela unaipitisha kwenye ile machafu. Ukishaipitisha kwa ile machafu ile hela, alafu unaenda kuitupa wapi? Sio njia pana, popote njiani. Atakayeokota ile hela anachukua ile machafu. Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Unaona kama sadaka ina nguvu?
Ndio.
Unaona nguvu ya sadaka? Kwa nini walituambia tuweke sadaka lakini tusiweke maharage?
Ndio.
Kwa nini walituambia tuweke pesa lakini tusiweke nini? Tusiweke ndizi. Tusiweke ubwabwa. Lakini wanatuambia tuweke pesa kwa maana sadaka ina nguvu, ni ibada. Wanakuambia weka nini? Sadaka. Na katika kuweka ile sadaka unatupa.
Amen.
Yes.
Unapata atakayekota na ukota ile machafu
Amen, amen, amen.
Wow.
anayachukua.
Yes.
Wow.
Kwa nini? Kwa nini katika ulimwengu wa giza wanaichukua sadaka yao, wanainenea kwa ajili yako, na alafu wanaachilia magonjwa juu yako yasikupate? Maana ile ni mambo ya giza.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Ile ni mambo ya nini?
Giza.
Kwani aliyewapatia ile akili ni Mungu? Mungu akupatia akili ya kuweka hela kwenye machafu ili mtu mwingine apate ile magonjwa?
Hapana.
Na ile ni akili za kishetani. Sijui kama unanielewa.
Amina.
Sasa ona sadaka inavyokuwa na nguvu. Na ndio maana kuna wale ambao wametoa sadaka, wakatoa sadaka kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu walifanya ibada, nimekuambia niliwakuta watu kwenye bahari hapo Madagascar wanafanya ibada na sadaka. Na hizi ibada walizokuwa wanazifanya, kuna watu waliokuwa wanalengwa, kuna watu ambao walikuwa wanafanya hizo sadaka, kuna watu waliokuwa wanafanya hiyo ibada, kuna watu waliokuwa wanatendea hiyo vitu. Lakini wewe kwa sababu umemzoea Mungu wako, umejua sadaka ni kawaida, umejua sadaka ni ya bla bla, umejua sadaka inaweza nikatoa tu. Ndio maana haina matokeo katika ulimwengu wa roho, haina matokeo. Lakini kama itakuwa na matokeo ni pale wakati moyo wako umetembea na hiyo sadaka yako na kuja nayo katika madhabahu ya Bwana, na kuja nayo kwa watumishi wa Bwana, na moyo wako umefurahia ya kwamba hicho unachokipeleka kina matokeo katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa giza. Kwa maana lazima Bwana asimame na kukutetea katika sadaka yako. Sema amen.
Amen.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina. Oh.
Mimi kuna kitu Mungu aliwahi kunionyesha akasema kwa ajili ya mzao wako wa kwanza unataka, kuna mtu ametoa sadaka. Na yule mtu ametoa sadaka kwa ajili ya elimu yake na kwa ajili ya maisha yake. Nilitoa sadaka na ile sadaka niliyoitoa nikainenea mbele za Bwana kuharibu madhabahu iliyotengenezwa katika ulimwengu wa giza.
Amen. Amen.
Kwa maana sikiliza nikwambie, madhabahu ziko mbili.
Amen.
Kuna madhabahu ya ulimwengu wa roho na madhabahu ya ulimwengu wa giza.
Amen.
Ili ubomoe madhabahu ya giza lazima uwashinde katika maombi, uwashinde katika sadaka, uwashinde katika kila kitu, ndio uwashinde.
Amen. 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 Amen.
Kama tunashindwa kupigana mbele ya adui zetu ni kwa sababu hatujajua siri ya kusimama na Mungu wetu ili apigane na adui zetu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Nikwambie ndugu yangu, nikwambie, usiende na maneno tu.
Amen.
Imeandikwa, vita si vya kwangu, vita ni vya Bwana. Yeye ametoa kafara huko. Imeandikwa, nitapigana mimi, atapigana Bwana. Wewe ukija kwenye madhabahu ya Bwana unakuja tu na maneno, hautamshinda.
Ndio. Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Amen.
Unajua katika maukoo tumezaliwa ndani, katika koo ambazo tumezaliwa ndani, mambo mengi yamefanyika.
Yes.
Huenda wewe ulijua na mengine haujui, na mengine unaanza kuyajua sasa hivi. Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Familia yako kila mwaka wao wanachinjaka ng'ombe, wananenea. Wananenea, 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 alafu mnapewa hiyo damu nyewe mnakunywa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Alafu unasema kwamba utatoka tu kwa kawaida na kuambia Moshe, unapiga maji juu ya nani? Haleluya.
Amen, amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen, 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 amen.
Amina.
Sadaka ina nguvu ya kuondoa magonjwa.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa nini sasa tuweze kuitoa ile sadaka? Na ndio maana ukiangalia katika Mwanzo sura 14 na mstari wa 17. Maana unakuta sadaka za watu wengi hazina nguvu. Maana katika utoaji wao hauendani na moyo wao, wanasukumwa. Toa, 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 toa. Mimi sio yule mchungaji kumwambia toa Mungu atakubariki, toa Mungu atakubariki. Siwezi kukuambia toa Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toa kwa maana moyo wako unafuatana na hiyo sadaka ili Mungu aweze kukubali sadaka, akubali ibada yako.
Amen. Amen.
Ukimlazimisha mtu atoe ili Mungu ambariki, utamlazimisha atatoa na hatabarikiwa. Kwa maana alilazimishwa, hakutoa kwa hiari.
Amen.
Najua watumishi wa Mungu ni matapeli. Hakuna cha utapeli. Sasa anapoona yeye anatumia mwili, mbona watu hawatoe, anaanza kukulazimisha sasa utoe Mungu akubariki. Na unatoa hautabarikiwa. Matokeo hayatakuwepo. Haleluya.
Amen.
Kwa maana si unasukumwa. Kwa Steve njoo. Unajua mtu anayesukumwa anakuwa na nani? Toa. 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 Alafu anafanya nini? Moyo uko tumboni. Moyo uko tumboni, si tayari ana hofu ya kufanya nini?
Hapana.
Ya kusukumwa.
Anguka.
Anaanguka. Na ile sadaka anapoitoa, ile sadaka haitoki popote, na inapoenda huku yeye anabaki kama alivyo.
Amen. Amen.
Soma mtumishi wa Mungu.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 14 na mstari wa 17.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, Ibrahimu aliporudi baada ya kumshinda mfalme Kedorlaomeri na wenzake, mfalme wa Sodoma, alitoka kwenda kumlaki
Linasema nini? Ndiyo. Mfalme wa Sodoma alitoka kwenda kumlaki katika bonde la nini?
katika bonde la Shawe,
La Shawe, Yaani bonde la mfalme.
yaani bonde la mfalme. Naye Melkisedeki mfalme wa mji wa Salemu,
Naye Melkisedeki mfalme wa mji wa Salemi. Melkisedeki alikuwa mfalme wa wapi? Melkisedeki alikuwa mfalme wa wapi?
Salemu,
Mji wa Salemi. Aha.
ambaye alikuwa kuhani wa Mungu mkuu.
Alikuwa kwa pamoja, alikuwa ni mfalme, lakini alikuwa nani? Alikuwa kuhani. Sema kuhani.
Kuhani.
Aha.
Akaleta mkate na divai.
Akaleta mkate na nini?
Na divai Kwa Ibrahim.
Kwa nani? Ule mfalme aliye kuhani alileta mkate Akaleta kwa Ibrahimu.
na divai. Akambariki Ibrahimu.
Akambariki Ibrahimu akisema, Ibrahimu abarikiwe na Mungu mkuu, Mungu muumba mbingu na dunia, na atukuzwe Mungu mkuu aliyewatia adui zako mikononi mwako.
akisema, Ibrahimu na abarikiwe na Mungu mkuu, Mungu muumba mbingu na dunia, na atukuzwe Mungu mkuu aliwatia adui zako mkononi mwako, Na Ibrahimu akampa Melkisedeki.
Na Ibrahimu Ona sasa alipobarikiwa Ibrahimu, Melkisedeki alipombariki na alipomwombea na akaanza kumwombea baraka, Ibrahimu naye akasema lo. Aha.
Na Ibrahimu akampa Melkisedeki mchango wake, sehemu ya kumi ya vitu vyote alivyokuwa navyo.
Na Ibrahimu akampa Melkisedeki mchango wake, sehemu ya kumi ya vitu vyote alivyokuwa navyo. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Watumishi wa Mungu watakupa neno, watakupa matumaini, watakupa maombi, watakuombea, watafungua magonjwa, watafungua vifungo, watafungua.
Kuwa nacho, utatoa kwa fungu la kumi, utatoa kwa sadaka, utapeleka kwa shukurani, utapeleka kwa malimbuko, utapeleka kwa sadaka. Kwa maana Melkisedeki alikuwa kuhani wa Mungu, na Ibrahimu akagundua huyu ni kuhani wa Mungu, nitatoa sadaka kwako ili niendelee kubarikiwa, ili niendelee kuinuliwa.
Yes.
Haleluya!
Amen. Wow.
Sio Melkisedeki aliyemlazimisha Ibrahimu atoe sadaka. Melkisedeki alikuja tu kumlaki, alikuja na mkate, akaja na divai, akasema abarikiwe Mungu aliyekushindia vita, abarikiwe Mungu aliyekutetea. Ndio maombi watu tunaomba Mungu, tunakushukuru ulimponya fulani, mponya Janeti, ushukuriwe Mungu, wewe ni Mungu mkuu. Na wewe mahali ulipo sema amina, amina, na unakaa hivyo. Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Jana tulikuwa tunapita kwa jirani yangu ambaye nilikwambia hivi juzi, majuzi iliyopita nikasema kwamba tumepewa masaa 24 ndio masaa yetu ya leo, ndio saa yako, lakini ya kesho sio ya kwako. Huyu jirani yangu alifanya ajali mbaya sana na mke wake. Hakufanya ajali kusema alikuwa kwenye daladala, alikuwa gari yake mwenyewe ndio ilikuwa kaburi lake. Alifanya ajali mbaya, gari lipondekana. Walikaa Muhimbili sijui miezi sijui kama 6 sijui kama ngapi. Mpaka leo hata mke kuongea hawezi kuongea. Ule baba amebadilishiwa nyonga, wanamwekea nyonga nyingine. Sasa hivi ametoa milioni 20 kwanza kwa ajili ya nyonga tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya operation ya kwanza, operation ya pili, milioni 20 kutoa dawa, kutoa vitu vingine.
Amina.
Wewe sasa hivi ufanye ajali, wafanye ajali wakombe milioni 20, watauza familia nzima na bado 20 hawataipata. Watachukua babu, bibi, vitukuu, mjomba, wote tunawapeleka mnadani. Na bado 20 haifiki. Lakini unaishi kwa ile neema ya Mungu, usijue kwamba anayekulinda ni Mungu. Unajua kuna magonjwa makubwa ambao wanaweza kukuambia uende India, lakini Mungu anasema huyu India atapeleka nini?
Oh.
Amen.
Hallelujah.
Huyu Muhimbili atapeleka nini? Tukigonjwa tu mafua nini, tunaenda Amana tunamwona Dr. Samata, lakini wakwambie uende India, mpaka kwanza unasikia habari ya kwenda India, unakufa na hujafika India.
Ndio.
Na unasikia tu habari utaenda India. Oh.
Amen.
Najirani.
Kwa sababu unajua ya kwamba pesa za kwenda India familia yote watauza, hamna shamba, hamna uwanja ambao unaweza kufika hata milioni 20 wauze ili uende India. Haleluya.
Amina.
Unaona vile unavyopumua, unaishi kwa amani. Mungu anakulindia kale kamwili ambao ni kabaya, kale uko nakaona. Kale kamwili ambao unakapatia mafuta yako, vitamini C, vitamini B, majuisi, unajua kuna watu wanapiga uji vikombe vitatu. Lakini kakikugeuka kale kamwili utajikuta sio wewe. Hebu niambie, nyonga tu wanamuongezea milioni 20. Amen, amen.
Amen.
Fika pale akaniambia, Apostle, hapa kuna jinsi na umeniambia cash.
Amina.
Cash sio mkopo, cash. Yuko na nani zake cash ili watengeneze nyonga. Cash. Wewe ukikwambia tu laki, wewe unalalamika mpaka TBC waandishi wanafika. Kwa hiyo tunaishi ile neema ambayo Mungu anayotupa. Neema ambayo Mungu anayotupa, anajua kwamba wewe ukiumwa unaweza kupata buku ya kununua panado. Anasema huyu aumwe kichwa tu. Tunaona unauma mafua, hata mafua ukiuma mafua ya mwezi, Mungu anajua kwamba unaweza kumudu. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Ule na panado na nini, mwezi unamudu.
Amina.
Lakini ukipewa ile ya nyonga, wewe unakufa na haujafika hata hospitali. Kwa hiyo Mungu anachokitaka kwako katika ibada uliyo nayo, katika ibada unayoifanya, sadaka yako iwe yenye nguvu mbele za Bwana, ya kuzuia magonjwa, ya Ushuhuda mama wakati watoto wanaenda shule. Amen, amen. Usiku mzima tunaombea watoto usiku, lakini mama yao akakosa amani sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akakosa amani. Alipokosa amani akasema, hapana baba, nauiwa kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wangu. Akasema okay. Nikamwambia njoo niombe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si daktari unaye? Utaenda tena kwa daktari na daktari unaye. Nikamwambia leta sadaka yako, kwa maana mimi ni kuhani wako. Hapa hakuna vya mume na mke, mimi ni kuhani wako, leta hiyo sadaka. Nikapiga pawa, tukaomba. Tulipoomba ajali ikatokea njiani. Tirisho gari ilipinduka na watoto wakiwa kwenye gari. Gari lilipinduka, viti vyote viliruka. Mwambie huyo anayefanya kazi tirisho. Wakaweka kwenye mtandao. Lakini watoto walitoka ndani ya hiyo gari. Aliyewaponya ni nani? Ni Mungu. Kuna sadaka ilikuwa imetolewa katika ulimwengu wa giza, na sadaka ilitolewa katika ulimwengu wa roho. Lakini sadaka iliyotolewa katika ulimwengu wa roho ilikuwa na nguvu kuliko sadaka katika ulimwengu wa giza. Ushindi ulipatikana kwa upande wa yule aliyetoa katika madhabahu ya Mungu. Ushindi ulipatikana kwa yule aliyetoa katika madhabahu ya Mungu wa mbinguni. Sema amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Pamoja na ajali imefanyika, tumesikia watoto wamepona, lakini haikutosha. Kwenda moja kwa moja kwenda kuangalia, je, watoto wako salama? Maana gari ilikuwa ni hatari. Watoto tumepeleka hospitali, wamepimwa kila kitu, hakuna kikohozi, hakuna maumivu, hakuna hata mchuruzi wowote ule. Biblia inatuambia umtegemee Bwana, umtegemee Bwana hutamka kamwe. Biblia inatuambia kwamba Meshaki na Shadraka waliweka kwenye tanuru la moto pamoja na mavazi yao, pamoja na vitu vyao, lakini mavazi yao hayakuungua, hata unywele wao haukuungua. Kwa maana madhabahu ya Mungu ilinena juu ya maisha yao. Acha leo mbingu inene mema juu ya maisha yako. Kila kilichofanyika kwako, kila kilichofanyika kwako, na declare kwa uwezo wa jina la Yesu, lazima uwe libere, lazima uwe huru katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mungu wetu ni hai. Sema amina kwa sauti kubwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Hii ndio ya kuweza kumshinda adui yetu. Kwa maana Biblia inatuambia Daudi akasema, Bwana, maadui wangu ni wengi, kuna wale ninaowajua na nisiowajua. Sasa wale usiowajua ndio wengi kuliko ambao usiowajua. Nenda nao, nenda nao katika madhabahu ya Bwana ukiwa na sadaka yako.
Hallelujah. Yes.
Mwambie Bwana, nakuja, nawaleta watesi wangu, nawaleta watesi wangu, nawaleta watesi wangu, nawaleta madhabahuni pako.
Amen. Amen.
Baba, kubali maombi yangu na sadaka yangu.
Amen. Hallelujah.
Amina.
Haleluya,
Amina.
Amen.
haleluya.
Amen, amen, amen.
Amina.
Kwa nini tutoe sadaka? Sadaka ni mali ya Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Walawi,
Yes.
Walawi sura yake 27 na mstari wake wa 30. Soma. Unajua kuna wakati mwingine watu wanatuona kama machizi fulani hivi. Kuna watu wanatuona kwamba hatujui tunachokifanya, lakini tunamjua Mungu ambaye tunayemtumikia. Tunajua Mungu ambaye tunayemwabudu. Tunajua Mungu ambaye tunayemwabudu.
Amina.
Hakuna mtu aliwahi kupanda wechuu kama ni bahiri.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Walawi sura ile ya 27 na mstari wa 30.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, zaka na mazao,
Linasema nini? Zaka na mazao, iwe ni nafaka au ni matunda ya miti, yote ni mali ya Luka,
iwe ni nafaka au ni matunda ya miti, yote ni mali ya Mwenyezi Mungu. Ni mali ya Mwenyezi Mungu.
ni mali ya Mahundi, ni mali ya Mwenyezi Mungu, ni takatifu kwa Mwenyezi Mungu.
Ni mali ya Mwenyezi Mungu. Ni takatifu kwa Mwenyezi Mungu. Amen.
Amen. Zaka zote, matunda yote ya miti na kile chochote kile ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Waseme na ni takatifu wapi? Kwa Mungu. Hapo wamesema kwamba ni takatifu kwa mtu, wamesema kwamba ni takatifu kwa mchungaji wako, wamesema ni takatifu kwa apostolo wako, wamesema ni takatifu kwa nabii wako. Wamesema ni takatifu kwa nani? Kwa Mungu.
Unapoileta ile zaka, unapoleta hiyo sadaka, unapoleta hiyo malimbuko, ni takatifu mbele za Bwana. Usimwangalie yule aliyoko, lakini mwangalie yule anayemwakilisha Mungu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatoa sadaka zetu zenye nguvu kwa sababu tunajua ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu.
Amen.
Amen, amen.
Amina.
Ile ni mali ya Mungu. Nilikuambia kwamba sadaka inaondoa magonjwa, sadaka ni upatanisho. Pia sadaka huwa inaleta upatanisho. Na ndio maana walifanya katika Agano la Kale, walikuwa wanafanya upatanisho kati ya wanadamu na Mungu, ilikuwa ni sadaka ya kuteketeza.
Amina.
Amen, amen.
Amina.
Unajua kuna watu wanasema, oh, najua Agano la Kale lilishapita. Lilipita mwaka gani wakati Biblia tunayo? Lilipita lini? Wakati tunalisoma. Unajua mtu anapotaka kukuvuruga kwa maslahi yake mapana, anakuambia Agano la Kale lilikuwa dhaifu, lilishapita, lilishaondoka. Na wakati Biblia inatuambia kwamba sema kila andiko, kila andiko, kila andiko.
Amen.
Hebu malizia, kila andiko, kila andiko lenye pumzi ya Luka, lenye pumzi ya nani?
Pumzi ya Bwana.
Mungu.
Linafaa kwa nini? Na kwa nini? Na kwa kuwaonya watu.
Amen.
Sasa wanaweza kukuambia vipi kama limeexpire? Wakati unasema ni pumzi ya Mungu, pumzi ya Mungu ina expire, pumzi ya Mungu inaisha, pumzi ya Mungu haishi. Wanadamu ndio wanafanya ujanja wa kuweza kufanya hivi na kuwafanya hivi watu ili wasifikie lile kusudi la Mungu. Lakini kila andiko lenye pumzi ya Mungu limefaa kwa mafundisho na kuwaonya watu wa Mungu ili wafike katika ukamilifu wa Mungu.
Amen.
Amina.
Amen, amen, amen.
Sadaka ilileta upatanisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Ukiangalia katika ile tu mambo ya Walawi sura yake ya 16 na mstari wa 20. Ndio maana unaona hata watu wakikosana, aizo umemkosea mwenzako, kuna watu ambao amemkosea mama mkwe au baba mkwe. Sisi kwetu tukimkosea mama mkwe, tulimdharau mama mkwe au baba mkwe, huwa hauji mikono mitupu. Kwa nini wanakuja na sadaka? Na sadaka inaleta upatanisho. Anasema lazima ufanye nini? Ulipe faini. Unakuja na mbuzi, unakuja na kuku, unafanya nini? Unampa baba mkwe, mama naomba unisamee, baba naomba unisamee. Anachukua kwanza nini ile mbuzi au kuku, anasema nenda nimekusamee kijana, Mungu akusamee. Inaonena pale sio nini, inaonena ni ile sadaka ndio inaongea, anasema nenda kijana nimekusamee.
Amen.
Kwa maana tayari ameshaona mbuzi, ameshaona kuku, moyo wake unafurahi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Inaleta upatanisho. Amen, amen.
Amen.
Amina.
Hata mtu kama alikukosea vipi, wewe kuja tu na zawadi uone kama atatabasamu. Haleluya.
Amen.
Amina.
Anatoa meno yote. Zawadi, patanisho. Wewe unakuja na kifua mbele. Mimi ni mrembo na mimi ni mrembo na ukazunguruka tukutane. Kuna warembo huku nje kukuzidi.
Kabisa.
Kuna warembo kukuzidi. Unajua kuna wakati fulani unaweza ukatoka, kuna mtu anatoka, nimevaa vizuri kweli, unatoka nje, unafika unakuta aliyovaa vizuri kukuzidi wewe.
Kabisa.
Unaona haujafanya kitu. Unatoka kwenye kio, mimi ni mzuri, ukifika unakuta wazuri kweli, unajiona wewe ni kinyago.
Kabisa.
Soma mtumishi wa Mungu.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Walawi sura ile ya 16 na mstari wa 20.
6 mstari wa 20. Ndio.
Neno la Mungu linasema, baada ya Haruni kumaliza kupatakasa mahali patakatifu,
Linasema nini? Baada ya Haruni kumaliza kupatakasa mahali patakatifu ya watakatifu,
hema la mkutano na madhabahu,
hema la mkutano na madhabahu, ndipo atamtoa yule beberu mzuri kwa ajili ya Azazeli akiwa hai.
ndipo atamtoa yule beberu kwa ajili ya Azazeli akiwa hai.
Mpe Yesu makofi ya shangwe. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Haleluya.
Amina.
Haruni alikwisha kutakasa ile madhabahu patakatifu ya watakatifu, akaambiwa aje na beberu mzuri. Ule beberu mzuri ni kwa ajili ya upatanisho. Haleluya.
Amina.
Lakini ule upatanisho ilibidi aje
Ndiyo.
Akaona sadaka yenye heshima, akaona sadaka yenye moyo, akaachilia msamaha.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Amina.
Unajua, na unapofika hivyo mbele ule mtu aseme, lakini nilikuwa sikusamehe, lakini nimekusamehe tu. Ameona ile beberu, ameona ile sadaka, amesema lakini acha tu basi, acha tu basi niachie, acha tu niachie.
Amen.
Na ndio maana unakuta kuna vitu vingine tulikuwa hatustahili kuvipokea, tulikuwa hatustahili kufika, tulikuwa hatustahili kupokea, lakini ibada yetu na sadaka yetu mbele za Mungu, Mungu anaangalia ibada yako, Mungu anaangalia sadaka yako, anasema acha huyu nimbariki, acha huyu nimpe huyu mume, acha huyu nimpe huyu mke, acha huyu nimpe hii nyumba, acha nimpe hii gari.
Ndio. Oh yes. Amina. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Maana mbaili kwa Mungu asahau kupokea vitu vya Mungu. Na kila siku utakuwa unabaki tu na hasira. Unajua ukikosa hela, mtu akikosa hela anakuwa na hasira hivi. Maana ukiona mtu ana hasira hasira, chunguze vizuri, muombe kwanza buku. Haleluya.
Amen.
Amina.
Hasira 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 zinakuwa ni muombe kwanza 1000, mwambie nipe kwanza 1000 pale. Akiikosa mjue kwamba zile hasira zinatokana na kukosa hela.
Amen.
Unakuta mtu anakuwa na hasira hasira, anakuwa na roho mbaya nini, maana hana kitu. Haleluya.
Amen.
Amina.
Amina.
Sadaka inaleta upatanisho, inaleta upatanisho.